Wa WinWin Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa ndani kwa ajili ya kufahamishana mengi mazuri kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Sada Mzinga, ambaye itakuwa sote kuweza kufahamishana mengi mazuri ambayo yametokea hapa jiji letu la Mwanza. Na leo nipo na mgeni wangu humu ndani, tutapiga naye stori mbili tatu kuweza kufahamu historia yake, lakini pia na kujua background yake, ametokea wapi mpaka hivi sasa. Huyu ni mtu mkubwa sana ambaye niko naye hapa ndani, na ukiweza kumuona tutajua kwamba ni nani, lakini pia ametokea wapi. Si mwingine huyu bali bila shaka huyu ni mwigizaji wa hapa Mwanza, Tanzania. Hawa ndio wanaokuza kile kipaji cha uigizaji hapa Mwanza. Wewe kama una sehemu yako unahitaji kuweza kufahamu kitu gani kinataka kutokea, utaweza kuonana nao, lakini pia kama unahitaji kuweza kuigiza, wao watakushika mkono na watakuvuta kukufikisha ile hatua ambayo wewe unataka kufika. Mimi nikukaribishe sana mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia, lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa jina la WinWin Online TV. Kwa hivi sasa una kila sababu ya kutuma ujumbe wako, lakini pia bila shaka kuweza kulike na kucomment kuona kile ambacho kinaendelea. Mimi nimkaribishe mgeni wangu hapa ndani tuweze kuzungumza naye mengi mazuri ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. E bana, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwanza nashukuru leo kufika hapa kwenye TV yenu, na ninaamini kwa watazamaji wanaotutazama watasikia vingi na watajifunza vingi pia.
Na ndio. Ndio.
Yeah.
Mimi nikukaribishe tena kwa mara nyingine, lakini niweze kukupa pongezi nyingi sana. Sio siri, umenawili kwa hivi sasa.
Amna.
Umenawili.
Sato tu ambazo tunapata 100, 200, tunamshukuru Mungu kwa sababu wapo watu wengine wanazisikia kwenye redio, kwenye television, kwa tunamshukuru Mungu pia.
Sio kwa pesa hizi za uigizaji hapa naona ndio mambo yanazidi kuwa mazuri.
Inaweza ikawa sababu, lakini pia ikawa na hata uwepo wangu mimi na watu vizuri unaweza kuwa unachangia pia.
Lakini pia hata shati hili pia linaonekana linaweza likawa linachangia.
Inawezekana, lakini tunajua sasa hivi tunamuonesha Mheshimiwa Rais kwamba tunafanya nini na tunataka afanye nini. Tukija tukiangalia kwenye nchi yetu ya Tanzania au Afrika Mashariki, huwezi kumzungumzia rais mwingine tofauti na Rais John Joseph Pombe Magufuli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tumuunge mkono.
Ndio. Haya, mtazamaji, kama ulivyomuona mgeni ambaye niko naye kwa siku hii ya leo hapa ndani, natumaini utafahamu mengi mazuri kutoka kwake, lakini pia ana kila sababu ya kukufundisha wewe mkazi wa jiji la Mwanza, uweze kujifunza au uweze kutamani uweze kuingia katika swala zima la uigizaji, kwa maana waigizaji sasa hivi natumaini wana pesa wa watu, sio mchezo mchezo tunavyoona hivi. Na maana ukiingia nawe katika sehemu hiyo, natumaini utapiga pesa, lakini bila shaka utaanza kutembelea gari, kwa sababu huyu bwana ni mtu mkubwa sana. Bwana, mimi nikukaribishe tena, lakini kikubwa zaidi hasa tunataka tufahamu na watazamaji wetu waweze kujua hasa wewe ni nani, wafahamu kwa majina yako na unapatikana wapi, na baadaye tutaendelea kwa mengineyo mengi zaidi.
Yeah. Okay.
Naam.
Kwa majina naitwa Jumanne Ayubu Bariana, lakini maarufu wananiita Bariana Ayubu.
Sawa sawa.
Mimi ni mwigizaji na ni story writer na script writer pia. Siwezi nikasema director kwa sababu kuna vigezo lazima uwefikie uwe director.
Ndio.
Kwa huko siko, lakini ni mwigizaji na ni mwandishi na mtunzi wa story za filamu. Lakini hata vitabu naandika na riwaya naandika pia.
Oh.
Yeah.
Swadakta. Mtazamaji, natumaini umeweza kufahamu na kusikia. Hilo ni jina tu ndo ameanza hivyo, lakini mambo mengi mazuri tunayapata hapa hapa kutoka kwake mpaka pale ambapo mimi nitakwambia bye bye. Lakini kumbuka tu usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa jina la WinWin Online TV. Tunapatikana hapo tu mtazamaji. Tunavyokuja kuanza swala zima, tumeshamjua Bariana ni nani.
Yeah.
Kwamba ni mwigizaji, lakini na mengineyo mengi hapa tumeweza kusikia. Lakini tunataka kufahamu mtu anapojua huyu ni Bariana au anapomsikia Bariana, tujue kwamba Bariana ni mtu wa aina gani.
Kwanza kabisa nikiwa naenda kujibu swali lako ni rahisishe kwamba Bariana ni mwanadamu kama walivyo watazamaji na Watanzania wengine, lakini wanapomsikia Bariana ni mtu wa namna gani? Bariana ni mtu wa kawaida ambaye amepitia maisha yale yale ambayo umeyapitia wewe na hata jirani yako, lakini utofauti wa Bariana wake Bariana na wewe, Unaweza ukawepo kwa sababu wewe unaweza ukawa ni mkulima, mfanyabiashara, mchezaji wa mpira, lakini Bariana ni mwigizaji, mtunzi wa stori na mwandishi wa riwaya na vitabu. Kwa hiyo tofauti unaanzia hapo. Labda tu kwa kifupi mi niseme kabla sijawa Bariana nilikuwa Jumanne.
Naam. Ulikuwa Jumanne. Kwa hiyo ile Bariana lenyewe limekuja.
Na
Na limekujaje kujaje sasa hapa?
limekuja hivi, hata ukienda kufungua akaunti ya benki ukaandika Jumanne Ayubu Bariana, wataondoa Ayubu na Jumanne wataliondoa, wataandika Bariana Ayubu.
Sawa sawa. Bariana. Sawa sawa.
Kwa limekuja kama linavyoweza kaja kwenye benki na sehemu zingine, ila kikubwa zaidi lilikuja kwa sababu kwanza nilikuwa ninahitaji kuwa mimi Bariana.
Naam. Ndio.
Nilionyesha nia yangu, nilionyesha kipaji changu kwa watu, lakini vile vile hata mawazo kwa watu niliokuwa nikiwafikia na kuwaonesha kile ninachokifanya, waliamini huyu anafaa kuwa Bariana, sio Jumanne.
Mtazamaji huyu ambaye tunazungumza naye ni Jumanne, lakini yeye anakuambia ili Bariana lilikuja. Sasa lilikuja vipi? Haya yote tunayapata kutoka kwake. Endelea tu kutufuatilia na kututazama kupitia mitandao yetu ya kijamii, WinWin Online TV. Tuna mengi mazuri kutoka kwake. Mimi natumaini mpaka tunaachana naye hapa ndani utakuwa umefurahi, lakini pia utakuwa umetamani naye kuingia kwenye swala zima la uigizaji. Turudi kwako, Bariana.
Naam.
Sasa hivi wewe ni mwigizaji ambaye kwa hii kanda ya Ziwa natumaini kila mtu anakufahamu, lakini kila mtu anajua Bariana ni nani na anatamani kuweza kufuatilia movie zako ambazo unazicheza.
Okay. Okay.
Movie yako ya kwanza au kwanza ulipotoka mpaka ukafikia kuwa mwigizaji, tunataka tupate historia kidogo kwa uchache, kuanzia ulikoanzia mpaka leo hii unakuja kujulikana kama Bariana na ni mwigizaji mkubwa hapa Mwanza.
Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2013, nilikuwa niko mgodini.
Naam.
Lakini nilienda mgodini zamani, watu wengi wanasema walianza shuleni. Mimi sikuanza shuleni.
Au kwanza shuleni?
Mimi sanaa yangu ilianza kwa marafiki niliokuwa nao.
Ndio.
Nilikuwa nikifanya vitu wanasema wewe unaweza kuigiza, lakini nilikuwa nikiwafanyia katika akili yangu nikiwa napenda kuwa mwigizaji.
Sawa sawa.
Na mimi nimeanza kujifunza au nimeanza kutamani kuwa mwigizaji kwa kuangalia filamu moja za Kihindi za Sandeo. Yani movie za performance ya Sandeo ilikuwa inanishawishi toka zamani.
Ya Sandeo.
Kwa hiyo nilikuwa nikilipia hela yangu. Yani kwanza nikiona movie ya Sandeo hata kama sina hela,
Kwaona ulikuwa unaingia kwenye mabanda umiza yale wanaita.
mwanzo mwisho. Tena sio kuingia tu, yani kuna kipindi kingine, kwa mfano kama nyumbani kwetu ninakotoka, nilikuwa sina hela, inabidi nikachane sehemu ambapo wamejenga, afu natoa majani napita naenda ndani. Ukinikuta ndani nakwambia nimelipa.
Nimeshalipa.
Ehe, na ukisema sijalipa tunaanza ugomvi tena.
Ili mradi tu muone Sandeo. Oh, hatari.
Yaani hapo ni watu amue au tuumizane. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nilivyoanza pale mwaka 2013 wazo lilikuja rasmi kwamba nataka niwe mwigizaji.
Sawa sawa.
Nataka niwe mwigizaji, lakini kipindi hicho nilikuwa na kazi tofauti tofauti.
Ndio.
Nikatoka mimi biashara zangu nilikuwa nafanya vijijini, nikija mjini nilikuwa nafanya maeneo ya Kamanga Feri, Mwanza hapa.
Hapa pa Mwanza.
Nilikuwa na kimeza pale cha mikate, nauza mikate, keki, juisi, sijui nini, nilikuwa nauza pale.
Biashara ndogo ndogo yani.
Ya, mi Mwanza, mji wangu wa Mwanza niseme kitovu mama ambacho kimenilea mpaka nikawa Bariana ni Kamanga Feri.
Sawa sawa.
Yaani Kamanga Feri naiheshimu kuliko ninavyomheshimu mtu yeyote nitakayekutana naye njiani, kwa sababu kwanza imenipa jina kubwa na nimefanya vitu vingi kupitia pale.
Ndio.
Sasa nilipokuwa pale Kamanga Feri, niwaambie kifupi tu kwamba ilitokea siku moja nilimuona mtu mmoja kwenye TV. Alikuwa amefanya movie moja inaitwa Mwanza Kwanza, kama Mwanza Kwanza nadhani.
Ndio.
Kipindi hicho nadhani ilikuwa Mwanza Kwanza filamu hiyo. Nilivyoiona kuna vitu mimi kwanza kama kwenye kipaji changu niliona, mbona hivi haviko sawa. Si umeelewa?
Yaani katika ile movie ambayo wewe uliiona
Yeah, yani nikatamani kwa nini mimi nisingecheza hapa.
kwamba haijakaa sawa hii.
Yani huyu alivyocheza ningecheza mimi hapa, ningekuwa vizuri.
Ingekuwa vizuri.
Sasa nikaanza kuona basi hawa watu ni watafute walipo.
Sawa sawa.
Na ninashukuru Mungu niliwatafuta, nilimpata mtu mmoja aliyekuwa kwenye ile movie ambaye alikuwa kipindi hicho ni katibu wa wasanii mkoa wa Mwanza, alikuwa anaitwa Hussein Kim.
Wa Mwanza. Sawa sawa.
Nikamtafuta kipindi hicho namtafuta na kuja kukutana naye, nilikuta ameshatoka kwenye uongozi wa katibu wa wasanii. Akanielekeza kwa katibu mwingine ambaye tuko naye sasa hivi anaitwa Kimburu.
Ndio.
Nilivyoenda nikakutana naye akanipeleka kwenye kundi moja.
Yaani nilipofika nikakutana na yale niliyokuwa nikiamini mimi mtaani na yale niliyokutana nayo pale kwenye kikundi, nikakutana na vitu viwili.
Eh. Viwili tofauti.
Yaani ninachokiamini mimi na kile nilichoenda kukikuta pale nikakuta ni vitu viwili tofauti.
Viwili tofauti.
Kwa hiyo ikanipa kazi nianze kujifunza tena.
Sawa sawa.
Lakini nilikaa siku chache, nashukuru Mungu, nilikaa kama mwezi kwa sababu ilikuwa maeneo ya Buzuruga, ukumbi mmoja wa Mtenabii pale.
Mm. Ndio.
Nilivyokaa pale Buzuruga Mtenabii kama mwezi mmoja au miezi miwili, nikaona nachoka zile safari kwa sababu mimi ninakoishi ilikuwa mbali.
Mbali.
Nikapata kundi jingine liko karibu na mimi maeneo ya Kilimahewa.
Yote ni kwa ajili ya utafutaji.
Na mimi nilikuwa nishasema siwezi, yani mimi hapo mwanzo mwisho nishasema linawaka linawaka, lazima jina la Bariana ligeuke liwe Jumanne ligeuke liwe Bariana.
Mm. Liwe liwe Bariana. Mm.
Lazima nilisimike. Kwa hiyo nikaenda Kilimahewa nikakutana na kundi moja lilikuwa linaitwa Ngome Talent Promotion.
Mm.
Nikakutana nao, walikuwa wana tena siku hiyo nakumbuka nafika mara ya kwanza mimi niliwakuta maeneo moja ya Nyasaka juu kabisa, walikuwa wanapanga sini za kufanya demo ya tamthilia.
Ndio. Eh.
Nilipofika pale kitu utanikumbusha kuna kitu kilitokea pale ambacho sitokisahau katika maisha yangu mimi.
Sawa sawa.
Nilipofika pale nikakuta wanapanga sini, wanapanga mavazi, wanafanyaje, akasema kwa sababu amekuja huyu mpe sini acheze kama mzimu.
Muda huo huo.
Yani nilipofika tu pale wakaona ile cast ya mzimu tumpe huyu.
Tumpe huyu. Cheze kama mzimu hapa.
Basi mimi nikaamua nicheze kama mzimu muda ule pale. Kwa sababu ilikuwa inapangwa kama siku ya Jumamosi ndio ianze.
Mm.
Basi ile siku alivyosema mzimu atacheza huyo hapa aliyekuja, basi mimi nikapewa ile karakta ya mzimu na sikuwa na shida kwa sababu ndio mwanzo.
Ndio. Eh.
Ila ingawa kaniambia mzimu hautoonekana mara sijui nini nini, unajua maneno ya watu yanakuwa mengi.
Sawa sawa. Eh.
Lakini mimi sikuchukulia kama ni moja ya changamoto. Mimi niliamini hata nikienda nikacheza mzimu, wakina Nsuka wote walicheza mzimu, lakini baadaye tukuja kujua kwamba Nsuka ndo huyu, sio mzimu.
Ndio. Sio wazimu. Mm.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Basi katika vile vitu vilivyofanyika siku iliyofuata tulienda tukafanya.
Naam.
Kaigiza kama mzimu, watu wakasema jamaa bwana anajua.
Na ulicheza vizuri bila kuwa na mashaka ya aina yoyote.
Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nishatoka Mtenabii kule, kwa kuna action sijui nini nini nishaambiwa.
Eh. Zote umeshazizoea hizo.
Nishazoea angalau sio muda mrefu, nilikuwa na kama miezi miwili mingapi, lakini nishazoea. Alafu nilikuwa naonesha kipaji ambacho ukikutana na mimi hapa ni ngumu sana kunielewa.
Mm.
Na kipindi hicho ndio tulikuwa tunacheza yale maisia lia, kunja sura,
Eh, unalia. Sio ile ya kujiwekea vitunguu ndo machozi yanatoka, hakuna hiyo.
ilikuwa haipo. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo tukaenda maeneo ya Shibura ndani kule tukafanya ile kazi, tukarudi, ikatengenezwa promo, nikaanza kufanya mazoezi pale Ngome.
Mm. Sawa sawa.
Nimeenda Ngome mwaka 2017, ya 17 inaenda 18 mwishoni hapo.
Mm.
Lile kundi, makundi mengi ya Mwanza yana shida moja, unapokuwa kwenye kundi wengi wanaamini mtoto mzuri ni wa kwake.
Ndio. Ni wa kwake.
Ukiwa pale una 100 200 anasema huyu bwana wangu.
Eh, ndio.
Na kipindi kile kanipa changamoto kidogo, kwa sababu mimi hizo mishe ingawa nazipenda kidogo, nazipenda penda nikiwa nazisikia, lakini nazipenda kidogo tu.
Unazipenda?
Ya, kwa ikanipa changamoto kidogo, lakini nikaweza kuzizoea.
Ndio. Mm.
Baadaye nilivyoona changamoto iko kwenye masuala ya mahusiano sana kwenye kikundi, nikaona kwa nini nisianzishe kundi changu mimi.
Yaani katika hicho kikundi ambacho ulienda kulikuwa kuna mahusiano. Yaani hayo mahusiano ambayo unayazungumzia ni haya ya kutoka mwigizaji na mdada au nani na nani?
Mengi yani. Yani mwigizaji kwa mwigizaji, mdada wa kike na wa kike na wa kiume.
Eh.
Ukiwa kwenye kundi, huyu akija demu mzuri wa kwako, akija hivi, una mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio alikuwa anaongoza pale.
Sawa sawa. Mm.
Nilivyogundua kile mimi katika maisha yangu mimi nataka nifike sehemu fulani. Kwa hiyo nilivyoona vile, niliandika barua, na nadhani kwenye ile kundi mimi ni mwigizaji wa kwanza kukanyaga kwenye ile kundi, afu nikataka kutoka kwa barua.
Sasa kuna kitu ambacho umekizungumza. Kwanza umesema haya mambo unayapenda penda, lakini baadaye ulipoingia kwenye kundi kuona mbona haya mambo yamezidi, ukataka ujitoe tena pale.
Nitakukumbusha.
Kwa nini na wakati unayapenda?
Ya, napenda kwa kuyaona. Unajua mimi naamini sana mapenzi ni maisha.
Mm.
Yaani mapenzi ni maisha. Kwa hiyo nayapenda penda kwa sababu nikikuona wewe uko na mtu wako afu mmependana, mnacheza nini, nafurahi kwa sababu nakipenda hicho. Lakini kwa upande wangu pia mimi nikishasema nampenda huyu, hauwezi ukanichanganya na mtu mwingine.
Mm. Ndio.
Hata kama uje na teza sijui nini, hauwezi ukanichanganya. Yaani hapo nimemaliza mimi.
Ni kazi kazi.
Na kutoa nje. Tena kipindi hicho utakuta wingu limepanda kwenye sura kama vile mvua inataka kunyesha.
Oh. Mm.
Hatuwezi tukaongea.
Sasa nikirudi nyuma kabla kwenye barua hapa, nikirudi nyuma nikwambia kuna kitu nikumbushe.
Eh.
Siku naenda Ngome Talent Promotion nilikuwa na dada mmoja, sitaki kumtaja jina lake. Yule dada alikuwa wawili, alafu alikuwa na mafuta ya nguruwe kwenye chupa. Mimi ni Muislamu eh.
Ndio.
Sasa mimi nina utani sana. Yaani mimi napendaga kutaniana sana.
Kutaniana taniana.
Ya tulienda akanishikisha yale mafuta.
Mm.
Alafu hakuniambia. Ila yule dada anajua kabisa kwamba mimi ni Muislamu alafu nasali kweli.
Ndio.
Akanishikisha yale mafuta bwana. Mimi sikujua kabisa kwa sababu mafuta ya nguruwe si uyajui.
Eh, huwezi ukayajua.
Nikaenda naye hadi pale, nikawa nafungua, naangalia yale mafuta, namuuliza ya ng'ombe, anasema eh.
Eh, ya ng'ombe haya. Mm.
Sasa baadaye bado na haja. Nilipotoka mlangoni wakabaki wanacheka. Kumbe pale kwa yule bwana nyumba kwao na ile nyumba tulipokuwepo nyuma ndo ipo maeneo ya haja kubwa na ndogo.
Eh.
Sasa nilipotoka nikasikia ndani wanacheka. Sasa narudi nilivyorudi sasa ndo nakutana na ile mada tena naisikia dirishani.
Wao sasa wale wadada wanacheka. Mm.
Yaani maskini ya Mungu, hakujua hata kama ni mafuta ya nguruwe. Wengine wakasema acheni kumshikisha bwana, wakaanza kuzozana.
Oh. Wakaanza kuzozana wao kwa wao pale. Mm.
Nilipoingia tu mlangoni wakakauka, lakini kipindi hicho yale mafuta ameshachukua ameweka kwenye mfuko na wamekauka.
Mm.
Lakini nikajua tayari kwa sababu nishasikia. Nilivyotoka nikawa naondoka nao nikawauliza, hivi yale mafuta ni ya nini?
Mm.
Akaniambia, Bariana, ngoja nikwambie tu ukweli.
Ndio.
Yale mafuta bwana ni ya nguruwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na.
Na kipindi hicho yani nishashika, nimelamba, nimefanyaje? Unajua ule utani eh? Kana maskini ya Mungu, hapa nafanyaje?
Mm.
Lakini yule dada nilimheshimu kwa sababu yeye ndio alinionyesha lile kundi.
Ndio.
Nilichukia sana. Ile njia ilikuwa inaenda kunitokezea maduka 9, sikupita pale. Nikatoka nikapanda sehemu nyingine, nikachukua pikipiki nikaondoka.
Eh.
Nikaenda nikafanya taratibu zote za Kiislamu kipindi hicho, kwa sababu umeshafahamu umekula najisi. Kwa nikaenda nikafanya taratibu zote za Kiislamu na nikaenda msikitini nikaeleza baadhi ya ustazi akanielewa.
Mm.
Basi nilipomaliza kama kesho niliamka niko kawaida na nikarudi mazoezini.
Sawa sawa.
Tukaendelea. Sasa nilikuwa kwenye swala la uandikaji wa barua mimi.
Uandikaji wa barua, ndio.
Mimi pale Ngome bana nilivyoona yale mapenzi yamekuwa mengi, niliandika barua, naomba kuacha kuendelea na mazoezi kwa sababu nimegundua kile ninachokihitaji kwenye entertainment hii ya uigizaji, Ngome hamwezi mkanifikisha.
Mm.
Yaani bado mna changamoto kubwa ambayo lazima tuimalize ili mimi niweze kuingia kwenye ndoto zangu.
Yaani sawa sawa.
Kwa nikaandika barua, nikampa katibu, akampa mwenyekiti. Nilimaliza kama wiki moja hivi nikapewa barua yangu ya majibu.
Mm.
Nilipopewa barua ya majibu nikaona mimi kipaji changu kwa sasa hakitoweza kusimama.
Ndio.
Nikatoka nikaja Mlango Mmoja, pale kuna chuo Mlango Mmoja pale. Nilipofika mle niliomba ukumbi, nikapewa ukumbi wa juu.
Eh.
Nikaanza kufanya mazoezi na wale wasanii ambao ni wanachuo pale.
Kwa hiyo ulifika pale Mlango Mmoja ukabidi watafute kundi lako au uliomba tu wale wanafunzi?
Yaani kipindi hicho kwanza nilikuwa sina element ya kundi, ila mimi niliomba tu kwamba naomba huu wazi nifanyie mazoezi.
Mm. Nifanyie mazoezi.
Na mimi lengo langu ni kwamba nianze, yani iwe sehemu yangu ya mazoezi. Kwa mtu akiniita kwenye filamu yake, kwa sababu nishajua mimi nitakuwa mwanzo mwisho Kwa hiyo nikawa nafanya, naenda mle kama vile mtu anavyofanya mazoezi ya martial arts, Shotokan karate hivyo wanavyofanya.
Sawa sawa. Mwanzo mwisho. Eh.